Ikiwa ni siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 2022, Taasisi ya Kiserikali ya Utafiti wa Kilimo Uyole Mbeya, yani TARI, imeweza kuongea na wananchi wa kijiji cha Nyachenda kilichopo wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma kwa ajili ya tafiti ya mbolea inayofaa kwa kilimo cha maeneo hayo. Nasi Dambuka TV tuliweza kufika maeneo hayo ili kutaka kukusogezea taarifa hii.
Ulizungumza wazi kwamba huo upungufu wa hiyo nani tindikali kwenye udongo ni athari. Sasa hiyo athari ni ya Nyachenda kwa ujumla, lakini hawajataja ni shamba la nani. Kwa hiyo inabidi wote wananchi wa Nyachenda, wakulima wa Nyachenda tuchukue tahadhari hiyo kwamba inatukabili. Sasa hayo hivyo vitu navyo bado unasema vinatoka wapi? Katikati ya nchi, Dodoma. Je, ninyi kama watafiti na hili tatizo mmeliona, mnasaidiaje wananchi walio wakulima wa mwanzo wa nchi kupata vitu kama hivyo, hususan wakazi wa kijiji cha Nyachenda na kata ya Nyachenda? Asante.
Na umeuliza swali zuri kwamba je, ni udongo wote? Sio udongo wote. Kuna baadhi ya mashamba machache ya wakulima. Na hii taarifa ambayo ameisoma kama tulivyosema ni taarifa ya kijiji kizima. Lakini hiyo taarifa ya kijiji kizima imetokana na taarifa ya mkulima mmoja mmoja, wale wakulima waliochukuliwa sampuli za udongo. Na wale wakulima waliochukuliwa sampuli za udongo watapewa majibu yao. Bwana shamba nafikiri atatafuta muda atawapeni matokeo. Sasa ukishika lile karatasi ndio utajua, kumbe shamba langu ndio lenye shida. Saa hizi huwezi ukajua kwa sababu haya ni ya jumla. Sawa jamani? Lakini hata bwana shamba atakuja kujua kwa sababu tutakapompelekea ile makaratasi atanoti kwamba shamba lile ambalo lina pH ya 5 ni la huyu. Tena anaweza kajua sasa kumbe ukanda huu wote wa upande huu una matatizo hayo. Kwa hiyo akawashauri na wakulima wa maeneo mengine na maeneo hayo ambao hawajapimiwa udongo, lakini kwa kuwa mwenzao tayari na tatizo hilo. Udongo una tabia. Unaweza ukaona tabia ya udongo ya hapa inafanana mpaka kule. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo majibu yako hivyo. Upatikanaji wa hiyo chokaa. Chokaa mazao inapatikana Dodoma kama alivyosema. Inapatikana kwenye kampuni ya Dodoma Cement, na bei ya mfuko mmoja pale Dodoma pale, mfuko mmoja unauza shilingi 6,000 wa kilo 50. Kwa hiyo katika mapendekezo hapo tumeandika kilo 400. Kilo 400 ni mifuko 8, si ndio? Mifuko 8 mara 6,000 kwa pale Dodoma ni 40,000 tu. Sawa ndugu zangu? Ni 40,000 tu, lakini labda kwa maana ya usafiri mpaka ifike hapa, hiyo ndio itakuwa gharama kubwa. Lakini hata hivyo sisi tuna hizi taarifa hizi, tunawasiliana na wale watu wa Dodoma. Tunataka nao wajue maeneo yote yenye tatizo yanayohitaji chokaa mazao. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo na wao tunawasiliana nao. Sio kwamba tunaleta tu, hapana, tumekuja complete, tunaleta na majibu ya kila kitu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ni hivyo, msiwe na wasiwasi. Na hata kama ukitaka namba ya hao Dodoma Cement wanaouza chokaa mazao, tunayo. Tutampa bwana shamba, atabaki nayo. Sawa jamani? Na bahati nzuri mtaalamu kutoka halmashauri yuko hapa, tutampa naye namba ya wale watu, ili kama kuna wahitaji mnaweza mkajiorganize watu kadhaa mkanunua kwa pamoja. Sawa ndugu zangu? Chokaa mazao ukiiweka shambani haiharibu shamba, ila inazidi kuliboresha shamba kuwa bora zaidi. Sawa jamani? Na unaweka mara moja tu kwa miaka 5. Basi kila baada ya miaka 5. Sawa? Utashangaa hutaendelea kutumia viwango vikubwa vya mbolea. Utashangaa unahitaji mbolea kidogo tu, kwa sababu ile mbolea sumu ile imeshatolewa. Kwa hiyo ikiweka kidogo tu mmea unachukua, kidogo tu mmea unachukua. Kwa hiyo inafanya kazi kwa mtindo huo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Kabiga Igalaba. Mimi swali langu nimfuatia sana mtaalamu wetu wakati anazungumza, anatuelimisha hapa, alizungumza kwamba kuna tatizo la uwazi ambalo pia linasababisha ardhi yetu kupata tatizo, kwamba sasa Kwamba mapungufu hayo yamejionyesha kwa vitu mbalimbali. Kwa mfano anasema kwamba shamba linapokuwa limekosa yale majani. Sasa na mimi swali langu lilikuwa limesimama hapo. Sasa ninyi kama wataalamu mnatusaidiaje sasa, ni jinsi gani tunavyoweza kuhakikisha tunadhibiti hali hiyo ya uwazi ili mashamba yetu yaendelee kubaki salama? Lakini bi yake nitaka kuuliza kwamba kwa mfano mazingira yetu, najua mmechukua sampuli na tayari mmetuletea matokeo hayo ambayo pia kidogo mnatutia matumaini, lakini hata hivyo inaonyesha kwamba kuna imeshuka kidogo. Sasa kuna changamoto vile vile ambazo zinasababisha, pengine nilitaka niulize, je, kwa mfano sisi wakulima ambao tunalima, lakini mwisho wa siku unapovuna ng'ombe zinakuja zinaharibu mazao, zinakula yale majani, hakuna athari yote ile kuhusu mifugo hiyo ambayo inakuja kwenye mashamba kutuharibia na kula yale majani pengine ambayo angehifadhi ardhi. Ninyi kama wataalamu mnashauri nini kuhusu mkulima na mfugaji, uhusiano wao katika maisha ya kila siku? Asante.
Sawa, mimi nacho ni kweli ukiacha eneo wazi inakuwa ni changamoto kidogo. Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunashauri kama unafuga hakikisha wale nani ile samadi unairudisha shambani. Kama umetoa kila kitu, umeruhusu ng'ombe wamekula, kwa sababu kama ng'ombe ni wengi wakiingia shambani, kwanza wanasababisha ule udongo ushikamane, uwe mgumu. Kwa hata kwenye kulima inakupa shida. Unakakamaa kiasi kwamba hata mizizi itakuwa haiwezi kwenda chini sana. Kwa hiyo tunashauri yale masalia walau yaachwe shambani. Sasa huo mgogoro wa swala la wafugaji na wakulima hilo labda afisa anaweza kalisemea hilo kwamba waga mnasolve vipi hiyo migogoro bwana. Hizo waga.
Kwanza ni gumu kuna ugumu katika hilo, ingawaje sisi tuna sheria kama kijiji na kuhusiana na mifugo, na tayari kama mgogoro ulikuwa unatokea yale wageni waliokuja kwa kwetu sisi tayari tumejitahidi kudhibiti, na kitu kwa changia ni pori la Makere Kusini ambao tayari sasa hivi linawekwa udhibiti wa halmashauri, na tayari JKT Mtabila wamepewa eneo la ekari 300 na halmashauri, watakuwepo hapo muda wote, kwa maana ya kwamba kudhibiti mifugo ambayo itakao inakuja kwenye eneo letu. Lakini vile vile si kwamba wafugaji, kama mnakumbuka kikao tulifanya na katibu tarafa hapa, si kwamba wafugaji wanatoka mbinguni, wengine wanakaribishwa na sisi wenyewe, wafugaji wenzetu ambao tunakaa nao, lakini wengine sisi wenyewe ndio tunawapa maeneo. Kwa hiyo kwa kuwa tunajua ni tatizo, tunatakiwa tuache hilo, tuanze kwanza sisi wenyewe. Tukishaweza nafikiri haya matatizo madogo madogo yatakuwa hayapo. Kama halmashauri imeona njia ya kwanza ni kudhibiti lile eneo ambalo wenyewe ndio kichaka chao, wanaingia kule, wakimaliza wanaanza kusogea. Kama halmashauri imefikiria hivyo kwamba ni hatua ya kwanza ya kudhibiti eneo hilo.
Mimi kwa majina naitwa Masumbuko Noeli Kwelemwa, ni afisa ugani kutoka halmashauri ya Kasulu. Nipo hapa leo kijiji cha Nyachenda, kata ya Nyachenda. Niko na wataalamu kutoka kituo cha utafiti wa mazao na kilimo TARI Uyole kilichopo jijini Mbeya. Tuko nao hapa leo kwa ajili ya kutoa matokeo ya utafiti wa udongo uliofanyika katika wilaya ya Kasulu, katika kata hii ya Nyachenda, kata ya Buhoro, kata ya Kurugongo, kata ya Rusesa pamoja na kata ya Rungwe Mpya. Kwa hiyo tupo katika ziara ya kuzungukia hizi kata kwa ajili ya kutoa matokeo ya udongo. Ni kwamba wataalamu hawa kutoka TARI Uyole walipima udongo wa wilaya yetu katika maeneo tofauti tofauti ambayo niliyoyataja. Lengo kuu ikiwa ni kutambua virutubisho na mapungufu yaliyopo katika udongo na kuweza kusaidia na kuwapa watu wakulima matokeo ya nini kifanyike. Kama udongo watakuta kwamba una mapungufu labda ya madini fulani, aidha kama una mapungufu ya madini ya calcium au ya boron au ya zinc au ya sulfur, basi wataalamu wamekuja na majibu ambayo yameshafanyiwa utafiti kwamba ya kushauri kila kijiji Na kila mkulima kwamba afanye kitu gani ili kuboresha rutuba yake na kuweza kuzalisha mazao kwa wingi. Kwamba wananchi wamepokea jambo hili vizuri sana, kwa sababu kwanza moja wamefurahi udongo wao kupimwa na kujua kwamba una mapungufu kiasi gani na kupata ushauri wafanye nini, kwa sababu jambo hili la kupima udongo ni gharama kubwa, halifanyiki mara kwa mara na ni gharama. Sasa hawa wataalamu kutoka TARI Uyole wamefanya kwa gharama zao, maanake sisi wananchi wamepata hii huduma kwa bure, hakuna mtu aliyechangia kiasi chochote, na wamefarijika sana, wamefurahi, na hasa tukizingatia tuko kwenye msimu wa kilimo na maandalizi ya kilimo. Wametoa ushauri mzuri na mbolea gani ziweze kutumika ili kuboresha mazao yao. Changamoto tulizopambana nazo ni kwamba ni mwitikio tu tuseme kwenye kutoa haya matokeo, ni mwitikio tu labda mdogo tu wa wananchi ambao kwa ajili ya kuja kupokea matokeo, lakini hakuna changamoto nyingine. Lakini mafanikio ni kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi kufanyiwa sample za udongo na majibu yametoka. Kwa hiyo tunatumaini kwamba majibu haya yatasaidia katika kuboresha kilimo kwenye wilaya yetu ya Kasulu. Ushauri nao utoa kwa jamii ni kwamba baada ya haya matokeo kutoka, yametoa dira na mwelekeo wa kilimo chetu, kwamba tumeshajua kwamba tulikuwa tunakosea wapi. Tulikuwa tunatumia mbolea, saa nyingine wakulima walikuwa wanatumia mbolea nyingi zaidi kupita kiasi au wanatumia mbolea ndogo, kwa hiyo hawapati matokeo. Lakini kwa utafiti huu na matokeo haya, wakulima sasa wataweza kutumia mbolea kwa usahihi na kwa wakati, na tunaamini kwamba kilimo chetu cha wilaya ya Kasulu au mkoa mzima wa Kigoma kwa ujumla kitabadilika na kitakuwa katika hali nzuri zaidi.
Habari, kwa majina unaitwa nani?
Salama. Leo Chundwa Soria.
Vipi, umeonaje mkutano wa siku ya leo?
Mkutano wa siku ya leo ni mzuri na wenye manufaa kwetu wakulima, kwa sababu tumeweza kujua matumizi ya ardhi na utafiti umeonyesha kwamba tulikuwa tunaweka mbolea kwenye mashamba yetu kiasi ambacho hakitoshelezi. Lakini pia tumeweza kushauriwa ni namna gani tunaweza tukatumia kuweka hizo mbolea katika mashamba yetu kwa kiwango ambacho ni sahihi.
Imekuwaje? Mbona naona asilimia kubwa ni akina baba, akina mama hawapo, nao tatizo ni nini?
Wakati mwingine inategemea na taarifa zilivyotolewa, imetolewa kwa muda mfupi, lakini pia ni mwamko wa wanawake kutokujua umuhimu wa nafasi yao katika shughuli za kilimo. Ninachokishauri katika hili, naomba wanawake au akina mama waweze kuwa na umuhimu wa kuweza kuhudhuria mikutano au pale wanapokuwa wanahitajika na kuweza kusikia yale ambayo yanahitajika kwa ajili yao.
Naitwa Claudia Marco Ruhiza.
Kwenye mkutano huu wewe ulichojifunza ni kitu gani?
Nimejifunza mambo mengi muhimu katika uendeshaji wa zoezi la kilimo chenye tija. Maana yake wamekuwa kama wale wa idara ya afya, sio kila homa ni malaria. Kumbe tumejua kwamba sio kila mbolea inafaa, lakini tumepata mgawanyo wa mbolea, matumizi yake, lakini bado tumepata elimu ya kurutubisha udongo wetu kwa upungufu wa tindikali zilizopungua mure, ili tuongeze kwa kutumia chokaa mazao ambayo inaweza kusaidia kurudisha ardhi yetu katika hali nzuri.
Majina mimi naitwa Philemon Pesa Mbili.
Wewe umeonaje mkutano wa siku ya leo?
Mkutano nilivyouona, mkutano umeenda vizuri, tumepata elimu mbalimbali yenye ufasaha kuhusu na shughuli zetu za kilimo. Ushauri naotoa mimi kulingana na jinsi tulivyoweza kupata maelekezo ya wataalamu wa kilimo, kule tunakoenda hata sisi tutaenda kutoa elimu kwa ufasaha na elimu itatapakaa kwa wakulima wengine ambao hawakuweza kufanikiwa kuhudhuria kwa siku ya leo.